Anasema wakati ule ambaye alipotongozwa na Delila akasema siri ya nguvu zake, maandiko yanasema ya kwamba Wafilisti wakakuja, na walipokuja wakamshika, na walipomshika wakamchomoa macho yake mawili, na kisha wakamuweka gerezani, akaanza kusiaga ngano bila malipo, mwaka baada ya mwingine, mwezi baada ya mwingine, wiki baada ya mwingine, siku baada ya ingine, akiwa gerezani akisiaga ngano. Lakini nashukuru Bwana wa majeshi, maana neno lasema ya kwamba lakini akiwa gerezani zile nywele, sema nywele, nipe nguvu, sema nywele, zile nywele zikaanza kumea tena tena tena, baba, zile nywele zikaanza kumea tena. Ile siri ya nguvu, ile uwezo aliokuwa nao wakati walimweka gerezani, hawakujua ya kwamba zile nywele zikaanza kumea tena. Sema kumea. Bwana Yesu apewe sifa. Na uongee kama mtu ako na ufunuo, sema kumea. Zile nywele zikaanza kumea tena, nguvu ikamrudia Samsoni, nguvu zikaanza kumrudia, utukufu ukaanza kumrudia, pole pole utukufu unarejea, na Wafilisti waelewi, maana wana ufunuo. Walimwacha kisiaga nne ama katalebo, waliacha kisianga ngano, siku baada ya ingine wakimwita Baba Sheke, wakimwita pale ili ya kwamba wamudhihaki. Lakini kuna kitu kinaendelea. Nywele zinamea. Kuna kitu kinaendelea, zile nywele zikaanza kumea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamuita siku ile ya sherehe kubwa, wanataka kumtolea Mungu wao Dagoni. Maandiko yanasema wamtolee dhabihu kubwa, sadaka nono. Maana wanasema amemtia mikononi mwetu Samsoni aliyetuangamiza. Sasa wako na furaha, wanataka kumchinjia Dagoni sadaka kubwa. Lakini siri ni jambo moja, nywele inamea, nywele inamea, nywele inaendelea kumea, nywele inaendelea kumea, utukufu unarudi, neema inarudi, kibali kinarudi. Makatala baba baba shaya. Walikuacha wakati ambao walikuwa wamekukata miguu, wameharibu ndoa yako, wameharibu biashara, na wakashika njia wakasema huyu tumemalizana naye, hatuna haja naye tena. Lakini kumbe dada alipombaki mahali hapa, aliendelea na kuomba, aliendelea na intercession, aliendelea na kusoma neno, aliendelea kujitoa kwake Bwana. Baada ya kumalizana na wewe, wanarudi mara ya pili ili kuja kukufanyia dhihaka. Kumbe wajui siri imejulikana. Siri imejulikana ya kwamba nimetambua siri, na hii siri ni kukaa na Yesu. Nimetambua siri, nimetambua siri, nimetambua siri. Mama tambua siri, mama tambua siri, mama tambua siri, siri kukaa ndani ya Yesu. Wanapomalizana na wewe, wanapopunga chapter yako, wanapoketi kamati zao na wanapanga njama yao, wanaambiana huyu naye tunamweka huko, naye huyu hatumsikii tena, huyu naye tunamhamisha kule. Wanapomalizana na chapter, wanavuka vitabu na wanaendelea na sherehe. Maana maandiko yanasema ya kwamba siku ile Wafilisti wakakutana ili kufanyia Mungu wao Dagoni sherehe, maana wamesema tumemnyang'anya macho, tumemshinda na kumkamata aliyetuangamiza na kuua watu wengi wetu sana. Siku hiyo wako na furaha, kumbe mbingu imesikia kilio, kumbe mbingu imefunguka, kumbe mbingu iko wazi, kumbe malaika ametuma, kumbe neema imeachiliwa. Yesu apewe sifa. Hautakufa bila mipango yao haitafaulu. Mipango yao Haitasimama. Katiba yao haitasimama. Nasema mipango yao haitafaulu. Walichopanga kitawakula, walichokusudia kitawameza. Mashimo walioshimba waingie, wataingia wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Walimalizana na chapter yako, wakasema sasa twende sherehe. Wakasema twende sherehe. Na ukamuite Samson, maana maandiko yanasema walipokula na kunywa wakafurahi, mioyo yao ikatiwa na furaha, wakasema tuletee Samsoni akuja tumuonyeshe tizi, afanye PE exercise, afanye mambo hapa tushekelee, maana wamezoea na kukuonea, wamezoea kukuchekelea. Safari hii haitatendeka hivyo ya kwamba mteule anaweza anguka mara mingi, lakini akikumbuka, maana maandiko yanasema Yohana wa kwanza, soma pale waraka wa Yohana 1 mlango ni wa kwanza na mstari wa 9.
Maana maandiko
Uko na kipaza sauti. Sijali mpendo, ukiteresa usikae kwenye matope, usikae kwenye hiyo chafu, jing'ung'ute na uamke, maana maandiko yanasema
Tukiziungama dhambi zetu,
tukiusiungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu
Mungu wetu ni mwaminifu
na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
na mwaki tena kutuondolea dhambi zetu. Wapendwa, tukiteresa tuingie, usikwame, usikwame, jing'ung'ute na uamke tena, na uvae sura ya furaha na uvae chuzi la wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Isaya 43 anasema usiyakumbuke mambo ya kale, maana mimi nafanya jambo jipya. Acha kulalamika, kunungunika, acha. Bwana anafanya jambo jipya. Je, haulioni? Haulitambui? Maana litachipuka, litachipuka, litaonekana. Nitafanya mito jangwani. Bwana anasema jambo jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usilie mpendwa, kunaye mmoja anakujua kwa majina yako. Kunaye mmoja anakujua kwa majina yako, na huyu ni mwaminifu, atakuokoa. Neno nasema ya kwamba wakati walipomuita Samson wakamtoa nje, na maandiko nasema na umati wa watu wazee kwa wake waliokuwa ni kama 3,000, mashehe na wakuu walikuwa pale, watawala wa mikoa walikuwa wamejazana pale wakifurahia michezo ya Samsoni. Na Samsoni akamwomba Bwana, akamwambia, yeye Bwana, nakuomba unisikie mara hii, unitie nguvu. Huyo ni mtu ako chini, huyo ni mtu anataka kutiwa nguvu, huyo ni mtu ameacha nyumbani kimeumana, huyo ni mtu ameacha vita nyumbani. Unajua kuna hali ingine unataka kwenda ibada, lakini vile umetoka umeacha moto. Huyu ni mtu ambaye Bwana nakuomba unitie nguvu, uniwezeshe Bwana, ninakuomba unisikie, unitie nguvu ili ya kwamba nikaweze kujibishia kwa macho yangu mawili Wafilisti waliotoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani wewe usikiangi na hiyo? Usikiangi hiyo? Hiyo. Unataka hapo nasema hapana. Si chako huku. Bwana Yesu apewe sifa. Unakataa, nasema hapana, mimi nimekataa. Mahali nimefika lazima nipate breakthrough. Mahali nimefika nataka kumuona Bwana. Ijapokuwa wanasema nimeishiwa, ijapokuwa ameniweka latili, Bwana nataka nikuone, nataka ushindi wako, nataka neema yako, nataka kibali chako Bwana, ujulikane kwamba wewe ni Mungu uishiye milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ili nijilipisie kwa sababu ya macho yangu mawili. Macho Ili nijilipishie kwa sababu ya mboma yangu, ili nilipishe kwa sababu ya biashara, nilipishe kwa sababu ya watoto wangu. Bwana, nitie nguvu mara tena, nitie nguvu, strengthen me, nitie nguvu Bwana, nipake mafuta yako, nipake mafuta Bwana. Mbingu ikafunguka, neema ikashuka, maombi ya Samsoni ikafika. Bwana Yesu, wakati nywele inamea, wakati nywele itamea, wakati utarudi kwa shirika na uwe shirika na Mungu Baba, nywele itamea. Watu ambao nywele inakataa kumea ni wakani watu wale ambao sambuli yao they are, wao wako na haki yao. Mimi naonanga ni sawa. Twende kutembelea fulani niko sawa. Tuna maombi, mimi niko sawa. Lakini watu ambao wako katika shirika moja, Yesu akasema ya kwamba na upendo huu uonekane katikati yenu, ili mataifa wajue ya kwamba nyinyi ni watumishi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, lazima tufike kiwango, lazima tufike kiwango tujue ya kwamba Bwana ametuita. Bwana ametuita kwa mpango wake mzuri, na ni lazima tukamilishe kila ambacho Bwana ameweka ndani ya maisha yetu. Wafilisti wakawa pale. Samson akamwambia ule kijana, nipeleke katika nguzo za ukumbi huu. Na maandiko nasema alipopeleka kwenye nguzo, he strengthened. Hebu tuendelee kusoma pale. Judges 16 verse number 20, 27.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu, waume kwa wake.
Mbate nyumba ile, ule mkutano. Wewe hujaiona watu wakisema ukae tukaone, kujeni tukamuone. Wanakuja kukutembelea lakini si kukutembelea. Wako na nia. Badala ya kumtia nguvu, badala ya kusimama na yeye, unaenda kumdhihaki. Na maandiko yanasema ya kwamba watu 3,000 walikuja katika ukumbi kudhihaki Samsoni. Anangusa huku, anangeuka hivi, wanasema ah! Anacheza hivi, anacheza hivi, na unajua hana macho, anangusa hivi, anaenda hivi, anangonga ukuta, anacheka. Ah! Lakini kumbe kuna siri. Nywele inamea. Sema nywele inamea. Nywele inamea. Na wakati nywele imemea, wakati mpendwa uko chini, usiache kuomba, usiache shirika. Hata kama mambo ni magumu namna gani, hata kama hali ni ngumu namna gani, kunaye Mungu ambaye anasikia kila maombi yako. Kunaye Mungu ambaye asimamaye na wanyonge na kuwatia nguvu. Anasema yeye, Yakobo, nakujua kwa jina, nalikuita kwa jina yako, ili ya kwamba uwe mtumishi wangu, usiongope wala kufadhaika. Unajua kuna watu wengine hata kama umefanya vizuri, ukikaribiana na wao wanakutoa tu makosa. Ndugu, umevaa vizuri, uko sawa, lakini ukikutana na wao, kwani hii naye? Dada, umevaa ile Sunday best, uko sawa, tena umeweka manukato, huku njipaka Arimis, kuna mafuta ingine na Arimis, huku njipaka hiyo, umejipaka ingine nanuka vizuri, akikusalimia na kwani hiyo ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko nasema Samsoni akasema, strengthen me, nitie nguvu Baba, nitie nguvu niweze kujilipishia macho yangu ambaye maadui wa Filisti wasi wasiotahiriwa walichukua kutoka kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza vile mambo ilienda. Mstari wa 29.
Mstari wa 29.
Samson took hold of the two middle pillars upon the house stood, which was born, and one was at the right hand and the other was at the left hand.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto.
And Samson said, "Let me die with the Philistine." And he bowed himself with all his might, and the house fell upon the Lord, upon all the people who were therein. So the dead which he slew at his death were more than that he slew in his lifetime.
Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ili nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake.
Our God is a God of second chance. Mungu wetu ni Mungu ambaye unapomwendea na unyenyekevu na kuabudu yeye atasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambao Samson amejinyenyekeza mbele za Bwana na ameenda katika hali ya maabudu, mbingu ikasikia. Na wakati mbingu imesikia, maandiko yanasema wakati alishika zile nguzo mbili za nyumba, moja mkono wa kushoto na mwingine kulia, akainama na nguvu zake zote. Huyu ni mtu ambaye amemaanisha kujilipishia. Huyu ni mtu ambaye anataka kuomba, maana utukufu umekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Oh yes. Oh yes. That why 17 tunataka kwenda nyumbani. Friday. Nataka tutoke hapa sasa. Fike kule. Kila miungu ambaye shakalaba na kila sauti na kila hukumu lazima iname na tupande madhabahu ya Bwana. Maana kuna maroho ingine mpendwa, they are called familiar spirit, yanafanana ni kweli si kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kufanikiwa, ikifika hapa inaharibika. Unataka kwenda huko haiendeke. Unataka lazima hii roho tuiharibu na tuivunje kwa jina la Yesu. Enough is enough. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetangaza ya kutosha. Enough is enough. Bwana Yesu apewe sifa. I need God to stand together with me. Ninahitaji Bwana asimame pamoja nami. Ninahitaji Bwana nitetee. Nahitaji Bwana nitie nguvu. Ninahitaji nione wema wa Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wapendwa, lazima tujitie nguvu. Tuache maisha ya kawaida na tuingie katika kiwango kingine. Si bure Mungu kutupatanisha mimi na nyinyi. Kuna kitu chako ambacho niko nacho na una baraka yangu ambayo Mungu ameweka, lazima tushiriki. It's a family. It's a fellowship. It is the body of Christ. Kufaidiana moja kwa mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Co-workers with Christ. Samsoni hakutosheka. Hakutosheka na hiyo hali. Alimwomba Bwana akamwambia, yeye Mungu wangu, Baba yangu, unisikie na unitie nguvu. Unitie nguvu.